Niweze kutoa maoni yangu. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Joseph Mbilinyi, msemaji wa kambi ya upinzani, hiyo habari, lakini wapongeze sana pia wale ambao walishirikiana naye kuandaa mambo mazito namna hiyo. Kwa naomba, nafikiri Mheshimiwa Nape atakuwa amesikiliza hiyo misumari na ataifanyia kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, nachangia kwenye wizara ya mtu ambaye namfahamu vizuri na imetangazwa hapo kwamba ni shemeji yangu kwa sababu mke wake anaitwa Robi, na Mheshimiwa Nape hatukukutana barabarani. Mheshimiwa Nape atakumbuka kwamba wakati nilipokuwa nimeminywa sana kutoa maoni yangu kama kijana msomi kutoka chuo cha Dar es Salaam, nikapingana na viongozi wa CCM, nilipofikiria kuhama CCM, Mheshimiwa Nape nilimshirikisha akiwa na Mheshimiwa Kubenea. Tulienda kule Kitunda, nikamwambia bwana, hao watu ndugu zako hao viongozi wa CCM hawa wamenikwaza kwa sababu wamezuia uhuru wa kuzungumza, kutumia akili zangu za kitaaluma kama mwalimu, tena mwalimu wa hesabu na kemia. Kwa nikamwambia mimi nahama, akaniambia safari njema. Kwa hiyo anajua wakati nahama Nape alikuwa anafahamu. Sasa msimamo huu, kwa sababu msimamo ule ule ambao tulitofautiana kule na wenzake, yeye ameurejea tena kwamba hatuwezi kuwa na uhuru wa kutoa maoni hapa, na yeye ndio msemaji. Nimepitia taarifa yake hapa, ameeleza vizuri kwamba yeye ndio anasimamia vizuri wizara hii na kusema akifanya kazi vizuri. Kazi moja ambayo Mheshimiwa Waziri anasimamia, moja, alikiri hapa kwamba hii kinachoendelea hapa bungeni cha waandishi wa habari wa TBC kufanya kazi hapa bungeni, alikiri kwamba ni kweli wametoka TBC. Maana yake kwenye bunge hili hao wanaozuia taarifa na kusensa tunachozungumza, Mheshimiwa Nape ana mkono wake, kwa hawezi kukataa, na alikiri kwamba hao watu hapo. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nimefuatilia mara tatu usiku. Mara ya kwanza niliamka saa 7:42 majuzi ile, nikakuta ndio TBC inaonyesha taarifa ambayo imerekodiwa. Siku iliyofuata niliamka saa 8:15 nikakuta tena wanaonyesha. Juzi nimeamka saa 9:40, maana saa 10 kasoro dakika 20 nikakuta ndio wanaonyesha taarifa. Nikaenda mpaka saa 10 ilikuwa inaendelea. Usiku wa kuamkia leo niliamka saa 7 na dakika 17 nikakuta wanaonyesha ile taarifa. Sasa maana yake ni nini? Mheshimiwa Nape ni muongo, na huenda na hivi ni jipu humu ndani. Anapaswa kutumbuliwa kwa sababu Mheshimiwa Nape amedanganya hili bunge. Alipokuja kutoa tamko la serikali alisema kwamba hoja moja hapo muhimu ni kwa nini taarifa isiyoonyeshwa na TBC ni gharama. Akaeleza wametafuta muda mzuri wa kuonyesha ufanisi wa watu waangalie taarifa habari, lakini waende kazini. Sasa kama mwalimu, kama mtu mzima, kama mzalendo, kajaribu kufanya assessment ya kawaida kwamba kama unaonyesha kipindi cha bunge saa 10 kasoro dakika 20 na unataka kwa watu wa Dar es Salaam, kwa mfano kule Ukonga, Msongola, Mbondole, kibanda cha maiti kule au uwanja wa Nyani, atoke ili awahi mjini kati, lazima amke saa 11. Maana yake baada ya kumaliza kuangalia taarifa habari ambayo imeanza saa 5 au saa 4, ataoga saa 11 anaanza safari. Huyu mtu lazima asinzie. Nikajiuliza, hapo kuna ufanisi? Hapo kuna ufanisi wa kazi? Nikajua jibu hapa sio kweli. Lakini cha pili, Mheshimiwa Naibu Spika, na nyie viongozi wa bunge hili mmebariki hicho kitu kifanyike. Yaani nyie mnakubali tuzungumze hapa. Akifanya mtu akiongea hapa leo, kuna miongozo imetolewa watu wadhibitishe. Tunataka uongo wa Nape adhibitishe kabla ya kuhitimisha hoja yake hapa. Kwa nini amedanganya bunge? Kwa nini amedanganya Tanzania? Hoja ambazo ametoa sio za kweli. Mmemwambia Kubenea adhibitishe mambo aliyozungumza. Sasa ufanisi wa kazi unaoonekana hapa ni nini? Haya mambo lazima tuyajali. Mimi ningekuwa na uwezo, Mheshimiwa Naibu Spika, hii hotuba isingejadiliwa kwa sababu hili jambo tungekuwa na watu ambao hili bunge sio CCM wengi. Hii serikali tungeangusha leo, tungepiga vote of no confidence. Kwa sababu jambo hili sio jambo la Waitara, sio jambo la Ukawa, sio jambo la Chadema la CCM, ni jambo la Tanzania. Yuko mwanasheria hapa, wako wataalamu mbalimbali wamebobea. Ukisoma ibara ya 18 ni haki ya Watanzania. Tukisema mmevunja katiba mnakataa kwa nini? Mnataka tusemeje sasa? Kama kweli mna nia njema ya kufanya kazi serikali hii hapa kazi tu. Tena kwa mara ya kwanza umepata rais ambaye ni mwanasayansi, mwalimu mtaalamu. Maana masomo yangu ni Magufuli sawa sawa. Sasa ameongezeka cheo, amekuwa rais, mimi mbunge. Lakini tunafanana.
Ameongeza digrii lakini ni mwalimu wa hesabu na kemia. Ndio rais wa kwanza wa Tanzania msomi, mwanasayansi, mwalimu. Hatuogopi challenges. Tunasema chochote bali kuna fact. Kama kuna kazi inafanyika, kwa nini mnaficha? Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, hilo jambo kwa kweli nimeumia. Lingine, kitendo cha Mheshimiwa Nape kuja hapa jana, wametangaza, anasema kuna Diamond ataburudishwa wapi, kutakuwa na King Kiki na jioni ya leo. Maana yake ni rushwa. Hiyo ni rushwa. Kwanza mmeposema mnabana matumizi, mnaondoa starehe. Huyu King Kiki na wenzake gharama za nani zimemleta hapa? Anapiga kwa wale wao analipia. Nani analipia hizo gharama? Wabunge wote ambao wataenda kwenye hiyo muziki ili kuunga mkono habari ya Nape, maana yake mtakuwa mmerusha rushwa, mmekula rushwa na wote mlaaniwe. Jambo lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nataka mnisaidie. Mheshimiwa Nape amezungumza hapa, mimi nimesikia story, amezungumza habari ya ngoma na nini. Nimeangalia kwenye matumizi. Tulimuita naibu waziri, alikuja dada yangu kwenye kamati ya ukimwi na masuala ya madawa kulevya. Ikaonyesha kwamba hawakutenga fedha kwa ajili ya michezo, kwa maana ile UMSHUMITA, UMISETA, hawakutenga fedha. Na wakasema hawana mpango huo. Nimepitia hapa unapozungumza kuendelea, umezungumza habari ya Samatta. Hawa ni watu ambao wamejikuza wenyewe kama kuku wa kienyeji, mkakuta wamefanikiwa, mnakuta mnapongeza sana, mnawapa sifa kubwa. Wapi mpango wa serikali ya kuendeleza vijana? Wapi mpango wa kuendeleza michezo mashuleni? Kuna vipaji vinakufa pale. Hapa nimeona kwenye voti 6,200 Youth Development Program ni 0-0 tu. Nimeona kwenye voti 6,400 kwenye Sports Youth Development hakuna pesa ambayo imetengwa pale. Wenyewe wanasema fedha ambazo zimetengwa na kamati imezungumza kweli, hakuna kilichopelekwa. Sasa unazungumza habari gani hapa? Sasa jambo lingine, mimi nilikuwa nataka nisaidie hapa. Iwe very clear. Wako wabunge wa CCM humu ambao wanapiga makofi sana. Wanafikiri hii hoja ya habari ni ya kwetu. Mimi nitaomba leo Watanzania wajue, wale ambao wanapiga makofi kwamba TV sionyeshe waonekane, alafu muwe tayari twende kwenye majimbo tukawaambie kwamba hiyo ndio biashara mnafanya humu ndani. Kama tunawaambia rais amehamasisha vizuri, anawaambia Watanzania kila ukinunua kitu ulipe kodi. Kama hujapewa umelipa kodi upewe risiti. Kama hujapewa dai. Hizo fedha zilizokusanywa hapa ndio mahali pake pa kuzipanga matumizi yake. Hamtaki waone. Yaani walipe kodi lakini mipango wasione. Hapa mmepunguza budget. Jana tumejadili hapa budget ya afya imepunguzwa kwa bilioni 18. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa nataka niombe. Wako wataalamu pale. Wako ndugu yangu Rioba amepewa TBC. Hii TBC ambaye amezungumza na hapa amezungumza ifanya kazi nzuri. Amesema sehemu kubwa ilikuwa inaisemea serikali. Lakini taarifa rasmi ni kwamba TBC ilifanya kazi ya CCM katika uchaguzi mkuu uliopita. Hiyo ndio bottom line. Na imeondoa.
Mheshimiwa Waitara, muda wako umekwisha. Mheshimiwa Zitto Kabwe.